Kwa hili la kurudisha huduma muhimu kadiri ya mahitaji ya jamii, rais ndio mwenye mamlaka. Huduma ya elimu ni huduma ya umma na anayetawala nchi ni rais, anayeweza kutamka tofauti na sheria. Unapokuwa kwenye mazingira tunasema mazingira ya emergency, mazingira ya hatari, mwenye mamlaka ya kusema sasa funga, fungua ni rais. Kwa rais ameagiza tuanzishe hii huduma tuzirudishe. Namna gani? Kama utasikiliza vizuri, jana alisema mkizingatia maelekezo mnayopewa na Wizara ya Afya, angalieni. Ndio maana akasema shule ya msingi, chekechea na wanafunzi wa wengine wale wa olevo na nini, hebu wenyewe tusubiri kidogo tuone. Unaona eh? Lakini hawa ambao mmeruhusiwa mmeambiwa zingatieni masharti mtakaotolea hiyo huduma. Sisi tumetumika kama chombo kutoa elimu ya vyuo vikuu. Lakini kwa seminari pia ni elimu ya juu kama elimu nyingine, ila wale wanasomea masomo yanayowapeleka kwenye upadri. Kwa hiyo na yenyewe itarudi kwenye uhalisia wake. Na shule zetu zenye kidato cha sita na wenyewe wataendelea hivyo hivyo. Na huduma zingine zilizoruhusiwa, kwa mfano wamesema muwapokee wageni kutoka nje. Mtu anaenda kutembelea Zanzibar, lakini anataka kukaa kwetu hapa, sisi tutampokea, lakini tumepewa masharti. Bwana afya hawajui, hawakuwa na nia mbaya, walikuwa hawajui. Sisi tukamwambia jamani, mnapogawa, kwa sababu wagonjwa hawa wanaoenda kwa hawajui, hawakuwa na nia mbaya, walikuwa hawajui. Sisi tukamwambia jamani, mnapogawa, kwa sababu wagonjwa hawa wanaoenda wanachagua, mwingine anapenda huduma za kwetu na kwenda na huduma za huko, na kwa sababu wote tunamhudumia Mtanzania huyu huyu katika mazingira kama haya, huduma za vifaa kinga ziende kote ambapo Watanzania wanaweza wakahudumiwa. Sababu unapopatwa na tatizo la corona, unapatwa popote ulipo. Na hapo ulipo kama kituo ni cha kanisa, lazima wale wawezeshwe kukuhudumia Mtanzania. Tusiseme nenda ya serikali, huduma kituo cha serikali huenda kiko kilomita 10 au 20 na mtu anapata tatizo hapa. Kwa hivi lazima ushirikiano katika vifaa tiba kwa madaktari na manesi ipewe kipaumbele na wazidishiwe weledi zaidi wa namna ya kulikabili hili tatizo la corona.
Na swali kidogo hapa. Umezungumzia kuhusiana na, kama nilikusikia vizuri awali, umezungumzia kuhusiana na vijijini kwamba wanadhani kwamba hili tatizo pengine sio la kwao, wanadhani la mjini. Nafahamu ya kwamba kanisa Katoliki licha ya kuwa tunahudumia roho, lakini pia hata wakati mwingine tunahudumia na mwili kutoa misaada ya hapa na pale. Pengine kuna mpango gani ya ninyi sasa kama kanisa kuwasaidia hawa watu wa huko vijijini ambao wanadhani hili tatizo sio la kwao, katika kuhakikisha kwamba na wao wanapata hivi vifaa kinga ili waweze kujikinga?
Kwa kweli sio vifaa kinga tu, tulichogundua vijijini na tunafanya utafiti sasa hivi, tumefanya utafiti maaskofu walipokutana tarehe 12 mpaka 14 juzi Dodoma, waliona kabisa kwamba kule vijijini uelewa bado ni mdogo sana wa hili tatizo. Kwa hiyo kwanza ni kuelimisha watu juu ya hili tatizo kuwepo, walielewe, ili wanapoona dalili za uwepo wa hii kitu waweze kwenda mara moja kwenye kupata huduma. Lakini tulichofurahi, serikali imefanya kazi kubwa sana. Watendaji wa vijiji, kata wametoa elimu kubwa sana. Tatizo ni kwamba watu wanadhani wale wanafanya kazi zao za kawaida. Watu kule vijijini, walau serikali imepeleka uelewa kwa watu wa chini kwa kiwango kikubwa sana. Changamoto iliyopo ni kuwasadikisha watu kwamba tatizo lipo, na mnapoambiwa na viongozi wenu wa serikali katika ngazi ya kijiji na kata, muamini wanachowaambia ni ukweli. Lakini pia kama ulivyosema, sisi kama kanisa tumejipanga kutumia huduma zetu za kila Jumapili, kwa sababu sisi tunakutana na waumini wetu kila Jumapili katika ngazi ya kijiji mpaka ngazi unaweza kusema ya tarafa, unasema kigango na parokia. Tunakutana na watu kila Jumapili. Kwa hiyo humo tunatoa padri anayeadhimisha ibada lazima aendelee pia kutenga muda wake walau dakika chache iwezekanavyo kuelezea watu juu ya hili tatizo na namna ya kujikinga na namna ya kuzuia usambazaji wa virusi vya korona. Kwa hivi hiyo ndio kazi tunafanya. Na sasa hivi kama baraza Tunaandaa mkakati mkubwa zaidi wa kuhakikisha kwamba watu wa vijijini tunawaelekeza vizuri zaidi namna ya kutumia vifaa kinga kama barakoa na hiyo social distance, umbali kati ya mtu na mtu. Lakini pia maeneo mengine sasa hivi tunaenda kuelekea kipindi cha kiangazi, maji yatakuwa shida. Kwa hiyo tuna mkakati sisi wenyewe kwa kushirikiana na chuo cha ufundi DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, kusambaza zile sanitizers wanazotengeneza. DIT wanatengeneza vifaa vizuri sana vya kujikinga, ambayo mojawapo ni hizo vitakasaji mnaviita sijui sanitizers. Wanatengeneza nzuri sana tena kwa bei nzuri kabisa. Na sisi tumeona tutavinunua kupitia kwenye ofisi zetu za kila jimbo za Caritas, tutawasambazia watu vijijini, hasa maeneo yenye uhaba wa maji. Lakini pia kuwahimiza watu kutumia maji tiririka, kunawa mikono kwa sabuni hasa ambazo zinakuwa zimeelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Hili tumelipa kipaumbele na sasa hivi tunalifanya katika maeneo mbalimbali, na kwenye maeneo yetu ya ibada, kila ukienda kwenye kanisa utakuta kuna hiyo imeshawekwa vizuri. Na utaratibu wetu, sababu tuna uongozi katika ngazi zote mpaka kwenye ngazi ya jumuiya ndogo ndogo, hatuna shida. Tunapotoa kitu kama ni lazima kianze kufanyika mara moja, kinasambaa nchi nzima ndani ya muda mfupi. Lakini sasa hivi tulichosambaza zaidi ni huu ujumbe ambao ndio unatoa mambo ya msingi ya kuzingatia. Na tumeona ushirikiano mkubwa kati ya waumini wetu na watu wanaotuzunguka katika kuzingatia haya ambayo tumewafikishia watu wote vijijini. Na hivi vitakasaji ni wazi kuna mahali vitauzwa, lakini kuna mahali tutawagawia watu ambao hawana uwezo, kwa sababu kuna watu wanatofautiana kiuchumi. Kila mtu atafikiwa na hii huduma bila kujali hali yake. Mfano hizi barakoa, Wizara ya Afya wamesema zingine zinaweza zikatengenezwa kwa viwango vya kawaida. Juzi tumesikia rais anasema jewi, jeshi linatengeneza. Tutazitafuta hata hizo zilizotengenezwa vizuri, tunawagawia watu. Kwa hiyo sisi kwa mshikamano wetu kwa pamoja kama waumini, tuna imani hata wale maskini watapata hizi barakoa bila shida. Lakini changamoto, watu wengi wanadhani tatizo liko mbali, haliko karibu. Karibu.
Asante, naitwa Hussein kutoka Global. Umezungumzia swala la uchumi. Kwa upande wenu labda corona, maambukizi ya corona yamewaathiri vipi upande wa sekta labda za afya, shule, taasisi zenu zimeathirika vipi?
Kwa kweli madhara ya korona kwenye uchumi wa nchi yetu yametugusa hata sisi kama kanisa na taasisi zetu. Sisi tuna taasisi nyingi za afya, elimu na hizi taasisi za huduma za kiroho. Zote huwa tunatoa huduma bila kutegemea kutengeneza kipato cha ziada ambacho labda tunakiweka pembeni ili siku tukiwa na shida tukitumie huku. Kwa unakuta kama kwenye hizi huduma huwa tunategemea ile ada anayolipa mpokea huduma, na akitulipa ndio tuwalipe wale ambao wanatupatia huduma, sababu hatuna wataalamu wa kutosha. Tunatoa ajira kwa Mtanzania yoyote mwenye sifa, kama ni daktari, daktari yoyote mwenye sifa na mwajiri, na daktari anahitaji mshahara. Kwa hiyo unakuta kuna mahali kweli tumetikisika kwa kiwango kikubwa kwa kukosa mishahara kwa kutosheleza kadiri ya huduma zile, kwa sababu huduma zimesimama sasa zaidi ya miezi miwili, karibu miezi mitatu. Kwa hiyo kipindi hiki kwa kweli bila makusanyo yoyote imekuwa ni tatizo. Na mahospitalini hatujatikisika sana, ni mahospitali machache sana ambayo wagonjwa wamepungua. Mahospitali mengi yameendelea kupokea wagonjwa kama kawaida, lakini kwenye mashule chekechea, primary, sekondari kwa kweli tumetikisika vibaya sana, mpaka kwenye vyuo vikuu tumetikisika. So kadiri idadi ya walipa ada wanavyoisha au kupungua, ndivyo uwezo wetu wa kuwalipa wale inavyofanyika. Kwenye nchi zingine tuliona serikali ilibidi zisaidie watu, na wengine kama Kenya walifuta kabisa kodi, lakini sisi tumewekeana labda mkataba na serikali, basi hatuna namna, lazima tuendelee kulipa. Na serikali yetu ndio maana ikasema shughuli ziendelee. Tunashukuru kwamba wamerejesha, walau tunaweza kukabiliana na hiyo hali. Lakini tunachosisitiza, Katika hali hii kwa sasa ni lazima kuboresha mazungumzano kati ya serikali, wizara husika na taasisi za kijamii ambazo zinatoa huduma bila kutengeneza biashara ndani yake. Asanteni sana.